Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi anasema kaunti ya Bungoma inahitaji mageuzi ya kina ili kukabili changamoto zinazowakumba wakazi wa eneo hilo. Akizungumza katika mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Tandao nyumbani kwake eneo la Kanduyi, Wanyonyi alieleza kuwa miundo msingi duni, hasa barabara, inakwamisha ukuaji wa biashara na maendeleo ya kiuchumi katika kaunti hiyo.
Umewapangia vipi wananchi wa Mount Elgon? Manake wamefurahia sana kusikia kwamba umeingia Bungoma.
Tukiangalia eneo hilo la bunge la Mount Elgon na tuangazie jinsi tutaweka mambo ya infrastructure especially, ndio tufungue hilo eneo ndio watu waanze kupata ile mazao ambayo inatoka huko.
Kuhusu ubinafsishaji wa viwanda vya sukari, mbunge huyo aliunga mkono mpango huo, akisisitiza kuwa wawekezaji lazima wazingatie kikamilifu masharti ya mkataba waliotia saini na serikali.
Anauliza kwamba kilimo cha miwa bado kinatusumbua hata wakisema kwamba wame privatize. Bado kilimo cha miwa kinasumbua. Sijui sasa hapo labda ni swala ambalo wakulima wa miwa nao wanapenda kusikia.
Na tulisema kwamba yule mwenye anakuja kuchukua hizi viwanda lazima akuje na pesa. Na yeye akuwe what we call in English a strategic investor. Alete pesa aegeze katika ile factory, arevive uchumi, alipe wakulima, factory ianze kusiaka miwa na iwe soko huru.
Aidha, aliahidi kuendeleza vikundi vya kina mama na vijana kwa kuwawezesha kiuchumi, huku akisisitiza kuwa hakuna jinsia itakayopuuzwa.
Mimi ni mama mboga kutoka Kamukuywa, Charlene Nasimiyu. Mheshimiwa, karibu sana, tunakufurahia. Na una mipango gani kuendeleza sisi kina mama, manake tuko chini?
Tukikaa pamoja tutashirikiana. Kuna mipango mzuri sana ya kuleta katika kusaidia nyinyi kupanua ile mambo mnafanya.
Mimi ni John Simiyu nikiwa eneo la Chebukaka. Hivi majuzi tumeshuhudia waheshimiwa wakifika wakifanya women empowerment, na sisi wanaume mmetuacha wapi? Manake mna empower wakina mama watatuacha?
Yote ni tunasema ni jamii moja. Tutakaa nyinyi wote kwa sababu tunataka kwa jumla jamii yote iwe jamii ya manufaa katika hiyo familia.
Wanyonyi pia aligusia suala la ajira kwa vijana, akiahidi ushirikiano nao katika kubuni nafasi mpya za kazi katika sekta ya elimu. Alisema lengo lake ni kuhakikisha kila mtoto wa Bungoma anapata elimu bora inayomwezesha kustawi kimaisha.
Una mpango upi kuhusu swala la elimu haswa katika kaunti hii?
Mimi hiyo mambo ya elimu tukifika pale kuja tuzungumze, kwa sababu mimi najua namna ya kusaidia na kuweka vijana shuleni, na sitategemea katika ile pesa inatoka serikali peke yake. Nitatafuta kwa wawekezaji, nitatafuta marafiki zangu, mimi kupitia kwa foundation yangu tayari tutafanya mambo mengi. Sizungumzange kwa hiyo, lakini vile umeniuliza mimi nitaangaza nionyeshe ya kwamba tayari tumelipia watoto zaidi ya 2,000 tangu tuanze hiyo foundation. Serikali iliyopo saa hii walipokuwa wakigombea katika ile uchaguzi iliyopita, waliweka mkataba ya kwamba hiyo ni serikali ya vijana, serikali ya mahustlers, na wataleta hawa vijana wawajumuishe katika ndani ya serikali, wawapatie rasilimali, wawapatie kazi, wawapatie nini. Lakini walipofanya mambo ya kuunda serikali, vijana inakaa wakaona ya kwamba hawakuhusishwa zaidi. Tunatakana tuwasikize. Mimi nitawasikiza.
Mbunge huyo pia alielezea dhamira yake ya kutatua changamoto ya uhaba wa maji katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Bungoma. Kuhusu ajira kwa wafanyikazi wa serikali ya kaunti, aliahidi kuwa iwapo atachaguliwa kuwa gavana, ajira zao zitakuwa za kudumu na zenye marupurupu ya kuridhisha.
Kuhusu swala la casuals, anasema Bungoma County might be having the highest number of casuals ambao wamefanya kazi miaka mingi sana lakini hawajawahi kumove. Lakini unaona kwamba successive county governments zimekuwa zinakuja zinawachukua tena wanawaweka kama casuals namna hivyo, na idadi inazidi Kuongezeka. Anasema kwamba ukiingia, will you streamline this because it's an ISO?
Nafikiria watu wenye wanaajiringi watu ambao wanaweka katika casual labor. Kawaida wale casuals are just laborers.
Yes.
Wanapata what we call wages, hata sio mshahara ile ya maana. Mtu anatakana kuajiriwa aweke katika permanent and pensionable. Ndio pengine anaweza kuwa hata na bidii ya kufanya kazi.
Mmoja Evelyn Wepukhulu kutoka Bungoma, namshukuru Mheshimiwa Timothy kwa kuweza kuchukua hatua ya kuja kutuwakilisha na kutatua matatizo yetu. Mheshimiwa, maeneo mengi hatuna maji.
Ukiangalia mito mingi inatoka huko Mount Elgon, kuna zile zinapita hata chini, kuna zile zinapita hivi. Lazima tuangalie ni vipi tunaweza okoa hiyo maji, na vile vile tutaanza kuangalia Bungoma iko na mvua nyingi sana. Kuangalia vile hata tunaweza fanya rain harvesting, ndio watu wapate maji, ili tuonyeshe ya kwamba wanaweza hifadhi hiyo maji ya mvua, kwa sababu inakuja tu ikienda.
Akijibu swali kuhusu chama atakachotumia kuwania ugavana, Wanyonyi hakutoa jibu la moja kwa moja.
Kwa hivyo swala la party sidhani kama ama mheshimiwa ungependa kuongelea.
Nafikiria vile umeeleza, vyama huwa zinakawanyisha watu. Kwa hivyo wewe nikubali mimi kama Tim Wanyonyi, mwishowe nitawaambia kwamba mimi nitawania hii tiketi kwa hii chama, ama hata naweza enda independent, huwezi jua, kwa sababu inakubalika kisheria.
Na kuhusu viwanda, alisisitiza kuwa Bungoma ina rasilimali nyingi na zinazohitaji viwanda zaidi ili kuchochea maendeleo eneo hilo.
Kuhusu swala la viwanda, ufufuzi wake, labda kuna mipango yote ambayo tunaweza weka labda in conjunction with some other participators uweze kuamua viwanda.
Tunaweza angalia vile tunaweza revive those industries, but we need also kuanza kuangalia ni vipi tunaweza leta viwanda zingine zikuje siwekwe. Kwa mfano kama nimeona kaunti nyingi wakianzia kitu inaitwa industrial parks. Tukileta hizo industrial parks, kuna watu wanaleta wawekezaji wa kutoka hata nje wanakuja, hizo industrial parks zitakuwa zinafanya vitu mbalimbali hapa katika Bungoma.
Alihitimisha kwa kusisitiza kuwa umuhimu wa hospitali za kaunti ni kuwekewa vifaa vya kisasa ili kuboresha huduma za afya kwa mwananchi.
Is Bungoma County ready for medical tourism? Because amesema kwamba amesikia kwamba kuna level 6 hospital inakuwa upgraded hii county referral. Kwa hivyo medical tourism, kuna amenities za kuallow medical tourism hapa Bungoma, manake itatakana kiwanja ndege, itatakana sehemu mzuri, hata mahoteli ambazo tayari ziko, na anauliza are we ready? How ready are we?
I think any time kama mnaanzisha kitu, lazima muwe mmeangalia mko na uwezo ya kufanya hiyo kitu. Nafikiria lazima waangalie tunaweza upgrade our medical facilities. Kama hii Bungoma Referral, kuna ingine ilikuwa imejengwa hapo CJE ambayo tunaweza pia kui-upgrade.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.